Leo tunaona mambo ya popcorn.
Tulia taratibu kwanza.
Mbona kama hivyo? Hii inamaanisha nini?
Si raha ndugu yangu.
Tuna popcorn.
Hey, huku unaangalia mpira roho imetulia. Unaongeza jamani, sasa nakulaje hivi jamani? Mbona kama mmeumia na nyie? Hamja enjoy. Kuna watu wakicheza mechi zao roho mkononi. Mechi ikiisha kama dawati la jinsia mara mio kibao. Kisha unaona wananchi wameenjoy leo. Yaani unaangalia mechi unakula popcorn, yaani kama hivyo kama.
4-1 zimesababisha mpaka muende na popcorn.
Mpira mwingi. Achana matokeo. Matokeo ni kitu cha kawaida. Mpira uliopigwa pale. Hivi kwa mfano amekuja mgeni leo. Akaambiwa aseme timu ipi na Brazil hapa, angesema hivi.
Kwa hiyo Ali unataka kutuambiaje kwamba Singida Big Stars inaambia kwamba ina Brazil wengi. Kwa maana leo Yanga ndio imegeuka Brazil yenyewe au?
Ndio angekuja mgeni leo anaambia sasa wewe katika hii timu mbili hapa tuna timu moja na Brazil hapa. Si unangejua hawa kina Feidinho ndio wako huku. Kina Yannick Banganinho Astaghfirullah.
Kwa tungeambiwa Yanga ndio Brazil yenyewe.
Tena Brazil ya mwaka 50. Kina Pele ile. Umepigwa mwingi.
Sawa, Ali tuambie namna ambavyo mchezo wa siku ya leo hivi ulivyokuwa, lakini pia Singida Big Stars wameleta ushindani wa namna gani?
Wamejitahidi. Wamejitahidi kwa sababu tukivaa jezi nyeusi ni made in from Tunis. Yaani Yanga imevaa jezi nyeusi, ujue huo mpira ni made from Tunis. Kwa hiyo leo tumecheza robo ya kile ambacho tuliwapa Waarabu. Na zile rangi nyeupe uwanjani walikuwa wanamchanganya Fei. Ah, ndo wale wale. Wamekuja na huku mechi ya marudiano. Wamejichanganya kwa zile rangi nyeupe uwanjani zile. Zikawa zinamtia sana wazimu Fei. Na Mayele kule ni popcorn. Mayele inabidi sasa timu ziamue kama afunge kila mechi au asubiri awe anapiga hat-trick. Hili jambo wataamua wao, sio sisi. Mkiwa mnaenda kwa timu nyingine Dodoma, Azam, Simba huko mkizioji muwaulize. Mnataka Mayele awe anadili na nyie vipi? Afunge moja moja kila mechi au atulie aje apige hat-trick. Waikujibu utaletea majibu ofisini pa ili mfikishie Mayele.
Ni hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC lakini.
Kweli? Kwa sababu sasa alikuwa anataka afunge moja moja. Kwa hivyo kwa hajafunga mfululizo akaanza maneno. Hilo ni Mayele. Kwa hiyo akakusanya maneno yote yaliokuwa yanaongelewa kawajibu leo. Tumeletea mara mbili. Yaani mwili unajua ulikuwa unauma. Mara ya kwanza ameshangilia ile kama hamjui Fiston Mayele mkewe amejifungua jana. Na jana usiku akaniambia ndugu yangu toka umeanza kazi hujatetema.
Hongereni wana Yanga.
Nikamwambia kweli inaniuma. Kama inaniuma. Akaniambia kesho inshallah. Tayari mtoto wangu nimemuona mzima wa afya, wife yuko salama. Nilikuwa na stress kidogo hapa. Sasa kesho tutatetema. Tumedani mwili ulikuwa umechoka choka, leo tumeenjoy.
Katimiza idadi ya magoli 6. Hii ina maana gani kwamba ataenda kuwa mfungaji bora msimu huu au vipi? Kwa sababu tunajua Sabilo ndo anaongoza kutoka Mbeya City.
Mayele amekuwa clear toka msimu uliopita. Target yake kubwa ya kuachieve yeye ni Yanga achukue ubingwa. Yaani Yanga wakiwa mabingwa, hata Mayele akifunga goli 10, sisi hatuna masuala ya kuwaza mengine haya. Ubingwa kwanza, alafu tutapiga hesabu nyingine. Kwa hiyo hizi goli 6 mnazozipiga hesabu nyie, achana nazo. Angalia pale kwenye baridi pale juu. Yaani sisi ndio timu pekee nchi hii.
Kwamba mtoshuka.
Mechi zetu chache lakini tunaongoza ligi. Kwa hiyo tukaamua weekend hii tupumzike, tusicheze, tuangalie wengine wacheze cheze huko. Tukirudi tuje tukae juu. Sababu hata wakicheza wakasogei. Yaani kuna timu kama Ndonga. Ikishinda haijulikani imeshinda, iko pale pale.
Aliyo ikiwa na maana gani?
Yaani maana yangu ni kwamba Yanga tuna michezo michache. Lakini inatokea by surprise hata tusipocheza bado tupo kileleni. Wakijituma tumua wengine ndo kuna ule tembo wa Chamazi yule. Naye anakuja anakaa juu ya mti. Kwa hiyo sisi tunamwangalia, wewe tembo muda wako ni mfupi kushuka. Tunamleta chini. Na msimu huu kama umegundua kabisa, kama ni mtu wa mpira unafuatilia, utagundua vita nafasi ya pili imekuwa kali. Msimu huu vita nafasi ya pili ni kali mno. Yaani atakayezubaa pale atatoka.
Lakini watu wanasema ni mapema mno kusema kwamba sasa hivi Yanga mnakwenda kuwa mabingwa, alafu tena wengine wanasema kwamba tena unbeaten kwa mara nyingine. Mbona mmekuwa mna ujasiri kiasi hicho mapema yote hii?
Hey, wewe dada.
Yaani kwamba nafasi ya kwanza mshajipanyie, huku ya pili kuendelea kwa mnasema hajajulikana mpaka sasa hivi.
Sasa tuongee tu kimpira. Hii timu leo imefikisha michezo 46 haijafungwa. Hii 47 leo. Unaona maneno hayo ndugu yangu? Yaani tuanze kutembea na nini? Tunatembea na ubao sasa hivi. Tumesha tunatiki pale. Tayari 47 hatujafungwa. Unasemaje mapema?
Mapema kwenye ligi. Kwani michezo mingapi? Si mingi sana.
Sasa kwa mfano ligi hii msimu umepandana na nani? Kapanda Singida na EF. Singida kachukua ngapi? Sasa kabakia EF ambaye kapanda. Kwa hiyo naye atanyolewa. Hao wengine waliokuwa msimu uliopita wanajua utaratibu. Wao utaratibu wanaojua. Wale wote msimu uliopita utaratibu wanaojua. Kwa hiyo ukisema mapema inabidi uangalie mazingira yenyewe.
Nani hivi kwa mfano saizi wewe ukiambiwa uwekee milioni 1 hapa, utabiri timu itakayoifunga Yanga, unasema hivi?
Ngumu sana.
Ngumu eh?
Yanga yenyewe.
Kama tucheze na Yanga B. Maswali yameisha. Ni wape popcorn.
Ally Kamwe, kuna moja ya kitu ambacho Hashim Ibe ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba mazungumzo ya Feisal Salum pamoja na uongozi wa Azam ya popote inaweza kufanyika.
Leta maswali.
Na wewe kuna kipindi cha Sports Arena ulikanusha swala hilo. Kwa upande wako wewe lizungumzie leo kupitia media hii.
Kwanza unamnukuu vibaya Hashimu. Hashimu hakuna mahala amesema kuna mazungumzo ya Azam na Feitoto yamefanyika.
Alisema kwamba yanawezekana, kusema kwamba amefanyika.
Kauli ya Hashimu amesema hivi, hakuna timu yoyote Tanzania isiyopenda kuwa na Feisal. Bosi wetu yupo tayari kumnunua Feisal nafasi ikipatikana. Hakuna mara amesema mazungumzo yameanza kufanyika. Unajua kutumia kauli hiyo maana yake wameshavunja taratibu za kimpira. Feisal yupo kwenye mkataba na kama klabu ikisema tumeanza mazungumzo bila taratibu za klabu inayomiliki mchezaji kujua, tayari ni kosa. Kwa hiyo ukipindisha hilo neno umemtia kwenye hatia Hashimu, na Hashimu hakuwa amesema vibaya. Na mimi nikasema labda watu wa Azam wanashindwa kuelewa. Feisal kwao ni Zanzibar. Kwa hiyo Azam pekee ambayo Feisal anaweza kwenda ni Azam Marine. Anapanda boti, anavuka, anaenda kwa mama yake, anarudi kuja kuendelea majukumu ya Yanga. Sasa pengine watu wa Azam wamemuona kwenye boti wakachanganya kwamba Feisal kaja Azam, kumbe Azam boti. Wao wakajua Azam timu. Feisal anapanda sana boti za Azam. Boti salama zile, lazima aende kule. Kwa hiyo alafu sisi ni kitu kizuri. Ngoja nikwambie mfano. Ukiwa na timu ambayo timu nyingine zinatamani wachezaji wako, sisi mashabiki wa Yanga tunasikia raha kwamba tunamiliki wachezaji bora ambao timu nyingine inataka kuzimiliki. Kuna timu hapa zinamiliki washambuliaji hata bure. Hawezi kuchukuliwa hata bure. Ziko timu ligi kuu zinamiliki washambuliaji, msijui.
Timu gani Ali?
Wale roho mkononi. Yaani wanamshambuliaji huyu hata bure. Uwape EF unasema hapa tuache na Chilwa, tutavumilia Chilwa.
Sawa, hapo hapo kwa Feisal, kwa sababu umezungumzwa sana, ameuliza mimi na kazia hapo. Kwa mfano sasa ikitokea, kwa sababu lolote linawezekana, timu yoyote ikimhitaji Feisal, nyinyi kama klabu msimamo wenu ukoje?
Hiyo timu lazima iwe nje ya mipaka ya Afrika. Ulaya.
Bora tuwape GSM.
Kwamba Feisal hawezi kucheza Afrika kwa tena kwa sasa hivi.
Hiyo timu labda iwe Ulaya, na tutamuuza Ulaya Feisal kwa sababu ya heshima ya mpira wa nchi hii na kipaji cha mchezaji. Tumuone anakuwa. Lakini huwezi kumtoa Feisal mjini ukampeleka Mbande. Never. Umtoe mjini umpeleke Mbande.
Wanasema kuna kila kitu, visa, mihela.
Mbande. Kuna kila kitu mpaka nyani wapo kule. Kweli kuna kila kitu mpaka nyani kule, tumbili wapo. Feisal hawezi kwenda kuishi kule bwana. Feisal hawezi. Wapo wa player wa kuishi kule, sio Feisal. Feisal ana enjoy bwana. Yupo town.
Sawa, alizungumza na wanayanga, wamekuwa na support sana.
Bwana, wana Yanga leo ilikuwa ni siku special dakika 46 ya kujipongeza sisi wenyewe kwa kuwa mashabiki wa timu ambayo haifungiki. Tuna msimu wa pili tunakwenda michezo 46 tumetimiza kule Mwanza, leo mchezo 47. Kwa hiyo leo ilikuwa siku yetu ya kujipongeza, tumeenjoy. Tumefurahia timu yetu, majukwani tumemwagilia sana moyo. Tumeenjoy mno. Kwa hiyo leo tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support yao na tuwaombe kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Dodoma ambao utapigwa Singida. Mashabiki wa Yanga wa kule najua wameimiss sana timu yao. Hivi karibuni mpira ulienda kule lakini hawakuona chochote zaidi ya butua butua. Kwa hiyo timu bora Tanzania inakwenda Singida kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma. Tuwaombe waipokee timu yao kwa kishindo na wape support wachezaji kwenye mchezo huo.
Kuelekea kwa Singida, ratiba labda ikoje?
Ratiba tutatangaza kesho. Sasa hizi hata tuenjoy kwanza. Mbona haraka?
Nataka kujua.
Acha tuenjoy kwanza. Acha tuenjoy ndugu yangu. Na nimepokea maombi ya mashabiki hapa. Na kwenda kudiscuss kesho asubuhi inshallah. Tena kesho mbali. Usiku tampigia simu rais. Mashabiki wa Yanga wanasema haiwezekani timu hii ikawa inacheza viingilio vikawa vinafanana na watu wengine. Hii timu kwa burudani inayotoa makiingilio kiongezwe. Nimefikishiwa malalamiko na mashabiki na mimi napeleka moja kwa moja kwa viongozi. Hatuwezi kucheza kiingilio sawa, mtazame Mayele na mastreka wengine. Haiwezekani. Lazima tuongeze kiingilio.
Yaani Yanga viingilio vyenu vyo vikubwa.
Vio tofauti. Kweli. Unajua hii mechi ukiangalia vizuri kama mtu wa mpira, hii mechi ya leo ukiangalia vizuri utashindwa kutofautisha ni mechi ya ligi kuu au ni ufunguzi wa kombe la dunia. Yaani kama mmoja haraka haraka hivi huwezi kuelewa. Ni mechi ya viwango vya kuu. Au unasemaje Lama? Kama mtu wa mpira ukiangalia vizuri mechi ya leo vizuri, unashindwa kutofautisha ni mechi ya ligi kuu au ni ufunguzi wa kombe la dunia. Sababu watu wameenjoy, pasi zimepigwa nyingi sana. Yaani watu wanasema yule Feisal kuna mechi atacheza tunafunga kitambaa machoni.
Kweli wanja.
Alafu anagawa tu upendo.
Yaani acheze akiwa amefunga kitambaa cheusi.
Sasa unaona leo wa Brazil wale walikuwa wanatafuta Feidinho akamwambia subirini nyie, mmetoka mbali lakini boy iliko hapa Zanzibar hapo.
Lakini alikaa, hebu kwanza tuzungumze bwana. Unajua Singida imezungumzwa sana katika swala zima la sajili ambao wamezifanya na wachezaji wao baadhi wanaimbwa sana hao raia wa Brazil.
Ni kweli.
Wewe umewaangalia leo.
Kila timu Tanzania ni nzuri kabla hajacheza na Yanga.
Yaani timu yote Tanzania ni nzuri kabla haijacheza na Yanga. Kwa hata Singida hao wakicheza na Dodoma, Mbeya City, timu nzuri. Ina uwezo, inashindana, lakini shida ni Yanga. Yaani sio wao, shida ni Yanga. Ubora wa Yanga ni mkubwa mno compare na wao. Kwa hiyo hatujawaonea, ni ubora wetu. Na nimekwambia ukiona mahala Yanga wanatumia jezi nyeusi, ujue ni made from Tunisia. Utapigwa mwingi sana.
Kuna usemi unasema Feisal angezaliwa Brazil angeitwa Feidinho, angezaliwa Serbia angeitwa Felisic, angezaliwa Holland angeitwa Van Faisal, na angezaliwa England angeitwa Faison.
Usemi gani tena?
Hili wewe umelipokeaje msemaji?
Unatuvuruga?
Haya majina umeyapokeaje?
Ya Kibrazil Brazil.
Bwana mimi niseme kwanza, tukiongea Feisal ujue wale watu wa Chamazi leo inawauma. Wanatamani kwenda mjini nauli hawana. Wanatamani vitu vizuri, mambo mipango yenyewe hawana. Hivi kweli Feisal akagombee nafasi ya pili kweli? Hapana bwana. Bwana sisi Yanga tunajivunia Feisal na nimesema clear kabisa asubuhi, Feisal bado yupo sana Yanga na ataendelea kubaki sana Yanga. Ana enjoy maisha. Hana purukushani yoyote. Hizi kina Hashimu walikuwa wanatafuta yani kitu cha nini yani cha kuwapa morali. Ndio maana ndio timu pekee Tanzania mechi zake ziko bure. Sababu wanatafuta kujulikana, yani watu wape morali na nini. Ndio maana mechi zao zimekuwa bure. Kwa hiyo saa hizi usishangae hata kesho wakaamka bwana ALLY Kamwe msemaji wetu. Hawashindi wale. Sababu wanatafuta faraja, yani kila sehemu wanagusagusa, wanatafuta faraja.
Staili za
Kwa hiyo usishangae.
Sawa, staili za kushangilia ndani ya klabu ya Yanga zinaongezeka. Tunaona Kibwana Shomari naye amefunga, ametokea staili yake kama anasinzia hivi. Na maana gani ile? Lakini pia wamelea, inawezekana hii ya kulea inaingia kwa Mayele.
Kulea ile nimekwambia ni Mayele, mkewe jana amejifungua. Kwa hiyo tayari Yanga tuna mjukuu wetu pale.
Hii ya kusinzia.
Hii ya kusinzia nitaongea sana Shomari, siwezi kumsemea. Nitaongea naye maana imekuwaje? Sababu ya Shomari naye akifunga hiyo siku hiyo.
Teacher things.
Hapana baba, usimsemee hivyo. Sio tafsiri yake. Sio tafsiri yake. Baba, maswali yameisha. Kula popcorn.
Tunaendelea. Sasa umeanza wewe kwanza afu tunatokea sasa hivi kweli?
Kula popcorn. Kula popcorn.
Hujaweka jambo.
Hamna, kula popcorn.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.